Zitakuwa bayana siri.
Ikhwani fillah, baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kusema rahma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad. Hii lugha si nzuri ya unyonge unyonge ya udhaifu dhidi ya kumtakia rahma Mtume wetu Muhammad. Sallu ala nabi. Wa samahatu Sheikh Mustafa, nitatumia muda mchache huu watakalo, lakini aula bihi ziada ni swala zima la kuombeana dua. Sema insha Allah, kila mmoja wetu akitoka hapa kwa muda huu, masala yake, maradhi, shughuli zake, fitna kwenye kazi, kwenye biashara, hikayati mbalimbali, una matatizo mbalimbali, huu ndio muda wa kukaa jilsa kwa dakika 5. Hujapoteza lolote wewe, hata kama ni ofisini. Kwenye mipira tunakaa kwa muda mwingi, sehemu za sunna, maskani, vijiweni, tuna chat. Ukiamka una chat Google, WhatsApp, Twitter, Instagram, una furaha, una raha. Hebu tutengeneze muda huu maalum wa kupeleka mashtaka yetu kwa la ilaha Allah jalla waala. Ni maajabu na masikitiko Waislamu, tunatoka kwa kuwahi siku bora kama hii, siku yenye fadhila, siku ya Ijumaa, siku ambayo malaika bado wamekaa kwenye milango wanasikiliza hawa waja wana shida gani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maajabu na maajabu na ni vituko, watu hawana hamu na hisia, hamu na hamu, hawana furaha, hawana raha wanapoenda katika manyumba na kukutana na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Je, utakuwa una raha? Je, utakuwa una furaha siku ambayo uko ndani ya sanda na uko chini ya kaburi unazungumza na kuhojiwa masala magumu na munkar na nakiri? Kuwa na furaha unapoingia katika nyumba za ibada za la ilaha. Dakika zangu zinabakia tatu insha Allah, kwa kuokoa muda, mashekhe, ndugu zangu, ikhwan, kwa kuokoa muda nitasoma hadithi tukufu ya Mtume wetu Muhammad, ndio chakula cha roho. Al-Imam Tabarani amepokea hadithi hii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fi jannati khurasa, hakika katika pepo, pepo yenye thamani, pepo yenye hadhi, nyumba nzuri, ndani yake kuna vyumba maalum vimenakshiwa na dhahabu na almasi na lulu. Mwenyezi Mungu atubariki tuwe miongoni mwa watu wa Ismail. Amin. Sikiliza hadithi hii, acha haraka ya papara papara na wahda wahda. Hii ndio fursa maalum. Akasimama mtu mmoja akauliza katika masahaba anaitwa Abu Malik, ya Rasulullah, hivyo vyumba vyenye kunakshiwa dhahabu, lulu na almasi, ni watu gani wataingia humo? Akawaambia, naam, watu ambao wataingia katika pepo hiyo, pepo ambayo imenakshiwa dhahabu na lulu na almasi, ni mimi na wewe. Semeni amin. Ni mimi na yule, semeni amin. Ni mimi na wale, semeni amin. Akatoa sharti nne. Tunaokoa muda. Mimi ni international preacher, sio naongea tu, najali sana muda. Sikiliza hapa, manne ni sharti ya huu kutoka toka kwa waiwai katika darasa. Alhabib Sheikh Mustafa akaongea darasa, tusome Qur'an, tusikilize na tujifunze, ni hatari Sheikh. Akatoa masharti manne watu ambao wataingia katika pepo hiyo, na masharti haya manne yakikugusa wewe na ukayafanya kwa maisha yako, hakika wewe una thamani ya kuingia pepo kama hiyo. Sikiliza la kwanza hilo. Na katika vitu vya kimsingi lazima uwe navyo kabla hujatiwa kwenye sanda. Haya masharti manne huwa umeyatekeleza. La kwanza, liman ataba kalama, mtu ambaye atatoa maneno mazuri, ataongea lugha nzuri, sio majungu, fitna, unafiki, kugombanisha watu, roho mbaya na mzandiki. Na hapo tutaomba dua, semeni insha Allah. Wale ambao mnaathiriwa na unafiki makazini na majumbani, Na watu wa maradhi kama haya wapo. Mkeo kwa mkeo jeuri, mke kwa mume jeuri, fedhuli, baradhuli, hukama. Lakini maisha ya nje, mtu huyu laini, anacheka kwenye kahawa, kwenye sunna, kwenye mambo mbalimbali, kwa mkewe anakunja uso, na akirudi anakuambia oh, maisha yangu hiyo, huyo asharudi, oh, malaria hiyo. Watu wa balaa kama hawa wako. Taiomba dua Mwenyezi Mungu atusafishe na tabia kama hizo. Amin. Liman ataba al-kalama, yule ambaye atakuwa na maneno mazuri, na maneno mazuri yako kwenye Qur'an na sunna za Mtume wetu Muhammad, hapo utapata maneno na tarbia ya malezi. Sharti la pili, yule ambaye atawalisha watu chakula. Alhabibi Doktor Samahat Sheikh kazungumzia, kuna wajane maskini hapa, kuna wanafunzi wanahitaji futari, walishwe. Hakika umesema futari tatu, mimi si futari hizo, napokula futari ni sawa Sheikh. Kuna jodari kwa kuchemsha, chapati za mayai, kunde kidogo, maharage ya kukata ya nazi nne, chai ya iliki yenye kunukia, riha tayyib, uji kidogo wa ngano, hivyo mashehe tunakula vizuri, lakini kuna maskini na wajane hawapati hata mwogo. Wako baadhi ya watu wanatualika sisi tumeshiba, waalika watu ambao hawana uwezo. Mtu anaandaa meza ya chakula, anaandaa watu walioshiba, wenye magari, wenye uwezo, machipsi yanamwagwa, futari inamwagwa, mayai, makuku yanamwagwa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, God bless you. Allah bless you, bless you kibao. Watu walioshiba, kosa hilo tunalifanya, na hapa lazima tuzungumzie ukweli. Walishe watu stahiki futari hii, semeni inshallah. Leo kwa umma huu, umma Mtume wetu Muhammad, wala naomba wazee mliokaa nyuma sogeni mbele, nataka nimalizie na dua kali. Huko nyuma sogeni mbele tafadhali. Kukaa kaa mapengo sio vizuri, na waomba radhi kijana wenu, sogea mbele. Sheikh usiegemee ukuta sheikh, na kupunguza kuchati sheikh. Sisi tunachati na Allah usiku, wewe uko msikitini bado unachati, bado ofisini una dili za mapesa dola 10,000 20, bado hata msikitini unaleta maudhi. Mambo ni muhimu sana, madili muhimu sana. Wewe mtu wa pesa sana, janja sana, unachati tu. Kwa hiyo anazungumza shekhe hana maana. Tabia mbaya kwa watu sio vizuri na sio ungwana wa Kiislamu, dharau. Tuwalishe chakula watu wasiojiweza. Sema inshallah. Kwa makulu bakia hivi kweli milioni 3 haipatikana? Sema inshallah. Nahitaji milioni 3 hapa dola 1500. Tuwalishe chakula. Nikimalizia sharti lingine, wa adaba asiyama, na akadumu kuchunga funga yake. Sio kudumu kufunga, utachunga funga yako. Uongo, utapeli, ulaghai, chuki, uchawi, majungu, kutetateta, acha. Ukiwa ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, chunga funga yako. Unafunga nini wewe? Unacheka watu, unakebei watu, mawaidha anazungumza, wewe unachati. Bebi uko wapi? Yuko msikitini kidogo. Gada. Bebi nini? Qur'ani ilionekana yatima, wasemaji hakuna. Sheikh anafundisha darasa tafsiri, wasikilizaji hakuna. Ndugu zangu, nawaomba kumalizia muda na niombe dua hii makbul, na dua hii sitapata kuiomba mahali popote isipokuwa Mwenyezi Mungu huwa